Basi miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production, jumba la burudani, tuko na miongoni mwa kazi bomba sana, ikiwa ni mapema tu mwaka 2024. Mzigo unafahamika kwa jina la Akaju, ukiwa umetoka mwaka 2024, alafu unapigwa live bila chenga kutoka GC Production. Lakini kabla hatujaenda kuanza picha yetu, naomba nikupe mwongozo kidogo. Wanasema kulikuwa na mfalme ambaye aliweza kuoa wanawake watatu, lakini pamoja na kuoa wanawake wote watatu hakuwahi kufanikiwa kupata mtoto wa kiume. Na ili uendelee kusurvive katika ufalme wa Ikaju, ilikuwa ni lazima uhakikishe unapata mtoto wa kiume. Sasa ilimsumbua sana mfalme mpaka ikafika wakati akahitaji kutafuta mwanamke kutoka kwenye jamii nyingine ili aweze kuja kwa ajili ya kumsaidia kumzalia mtoto wa kiume. Lakini hapo ndo mambo yalipoanza kubadilika, kwani mwanamke ambaye aliweza kumtafuta alikuwa ni miongoni mwa viumbe hatari sana. Basi twende tukaianze picha yetu ndani ya nyumba tena. Huyu ni Faru DJ mwamba kweli kweli. Hebu naomba nikupe kionjo ili uweze kuenjoy makali ya mzigo wa paa. Basi unaambia miongoni mwa zile kali sana ambazo nimekuletea kutoka GC Production, jumba la burudani, tuko naye pakazi wanasema ni Ikaju, na hii ni baadhi tu ya matukio ambayo tukutana nayo kwa mbele. Miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production, jumba la burudani. Ni kawaida yangu sana kurudisha picha nyuma ili kuhakikisha na kuweka katika hali ya kuelewa zaidi na kupa mwanga juu ya kile ambacho kinatokea. Naomba nizidi kushukuru sana kwa wale ambao mnachukua time yenu na nafasi yenu kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment katika page yetu ya Swahili Update ya The Chosen One ili tuendelee kudondosha mizigo ya paa. Huwa inatuchukua muda sana kuiandaa, lakini wewe acha tu. Unaambia kamzozo, basi twende tukaianze rasmi, ikiwa ni katika sehemu ya kwanza tu ya tamthilia yetu bomba sana ya Iwaju. Hapa tunakutana na mfalme. Inaonekana kuna manabii wanaingia ili kuweza kujadiliana masuala fulani na mfalme. Lakini anamwambia kwa hicho ambacho nakifanya kwa muda wote ambapo katika ufalme kimekuwa ni kitu ambacho kinatutia fedheha sana. Lakini tunakuahidi kwa wakati ambao unakuja itatufanya tuhakikishe tunapambana kuhakikisha wanampata mtoto ambaye atakuwa ni mrithi wao. Mfalme ni kama elewi nini ambacho anakiongea, kwa sababu hilo swala amekuwa akilihangaikia kwa muda mrefu, na pamoja na kwamba na watu wenye nguvu, washauri, machifu, lakini wameshindwa kumfanikisha yeye kupata mwanamke ambaye angeweza kumzalia mtoto wa kiume. Unaambia ni miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production, miongoni mwa picha moja bomba sana yafahamika kwa jina la Ikaju. Acha tusonge mbele kuendelea kupata burudani moja bomba sana hapa. Hasa unaambia baada ya kumshauri mfalme kwa muda mrefu juu ya kile ambacho alikuwa anakizungumzia kwamba mfalme ataweza kupata mtoto wa kiume, hiyo haitamfanya aweze kupoteza nguvu yake ya ufalme. Ile ilikuwa ni ndoto bwana. Sasa si ndo mfalme anaamka sasa. Baada ya kuamka moja kwa moja, kutokana na ile njozi ambayo alikuwa ameiota ilikuwa ni mbaya sana, aliweza kuita machifu sasa wale washauri wake kuwapa mwongozo juu ya ile ndoto ambayo ameiona, akiwa anahitaji waweze kumpa mawazo kwamba ile ni ndoto aina gani na inaashiria nini katika maisha yake ya baadaye. Lakini watu hao na wenyewe walishindwa kutambua ile ndoto inamaanisha nini, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ambayo ina uzito wa hali ya juu. Hasa anawaambia, mnakuwa mnafanya kazi gani kama mnakuwa mnashindwa kutambua kile ambacho mimi nakihitaji kutoka kwenu? Na nyinyi ni kazi yenu kuhakikisha mnaweza kujua nini ambacho nakiwaza. Sasa mnakuwa mnatoa ushauri wa aina gani? Lakini mzee mmoja alimwambia, hiyo ndoto inaweza ikawa ina maana moja mbaya sana. Hivyo lazima uhakikishe unajichunguza sana kwenye kile ambacho unafanya, kwa sababu unaweza ukaja ukatengeneza hatari. Moja kwa moja sisi ndio natutupa upande wa pili huku. Hawa ndio wale wake watatu wa huyu mwamba ambaye ni mfalme wa hii hapa Sadi. Ambaye amekuwa ni watu ambao hamna faida kwa upande wangu. Alafu kila wakati mnapata ujauzito mnashindwa kuniletea watoto wa kiume. Nyinyi ni wanawake wa aina gani? Mfalme anagomba kinyama nyama kwa sababu anaona kama inakuwa haina maana kuwa na wanawake wengi afu wote wanamzalia watoto wa kike tu. Anasema na kwa safari hii pamoja na kwamba mna ujauzito, nahitaji basi hata miongoni mwenu mmoja aweze kuniletea mtoto wa kiume, hiyo itaweza kuwa ni nafasi. Hebu tokeni hapa. Kipindi wakiwa wanahitaji kutoka sasa ndo anaingia mama mkwe. Huyu ndo mama wa huyu mfalme, yani ni mamake mzazi na kijana. Anambia nyinyi hivi nini ambacho mnakifanya? Jitahidini kuwa watu ambao mnahakikisha mnatimiza kile ambacho kiliwaleta hapa na sio kufanya vitu vingine tofauti na hicho. Waambia mama samani, wanaweza kuondoka na kumwacha mfalme akiwa anaendelea kupiga story na mama yake.
Hizo ni ishara tu na ni heshima za kule kwenye nchi nzuri sana ya Nigeria, ambapo mfalme anakuwa ametembelewa na mamake. Yaani kwa nchi zingine unaweza kusema huyu ndo mama wa mfalme. Anambia kijana wangu usiwe na wasiwasi juu ya hicho ambacho nakifikiria. Wakati utafika nitahakikisha kila jambo linakaa katika mstari na usiwe na mawazo juu ya kile ambacho umekuwa ukitafuta kwa muda mrefu. Huyu mama kuna michezo fulani ambayo anaizingatia sana na naamini yeye ataweza kulikamilisha lile ambalo kijana wake amekuwa akiwa analihitaji kwa muda mrefu. Basi moja kwa moja sini ndio inatutupa upande wa pili. Huku tunakutana na bidada ambaye ni mke wa mfalme. Sasa hapa tunakutana na mwamba mmoja. Huyu mwamba yeye ni mwamba ambaye amekuwa na complicate sana maisha yake. Anasema haiwezekani kila mtoto ambaye napata mimi anakuwa mtoto wa kiume. Hebu jifunze kitu katika hiki kitu ambacho kipo katika ile eneo. Huyu mshikaji yeye analaumu sana kwa sababu kila mara amekuwa anapata watoto wa kiume. Hivyo analalamika sana. Anasema inakuwaje mimi nimekuwa ni mtu ambaye napata watoto wa kiume? Yaani wakati mfalme anahangaika kutafuta mtoto wa kiume, huyu mwamba analaumu kwa nini amekuwa mke wake akijifungua watoto wa kiume. Moja kwa moja sini sasa inatutupa upande wa pili. Hapa ni kwa Kalumanzila sasa. Huyu bibi aliweza kuletewa chungu na mama mkwe. Akamwambia hicho chungu nimekitoa kimeletwa na huyo binti ambaye ni bikira. Kwa hiyo hakikisha unakitunza na unakiwekea macho, usije ukaja kufanya kitu tofauti na hicho ambacho nakwambia mimi kwa sasa. Sasa pale alipokuwa amelala akasikia kama kuna watu wanapiga kelele kwa nje. Kilichokuwa kinafuata ni kuhakikisha anatoka ili aweze kujua ni kina nani ambao wanampigia kelele kwa wakati huu. Huku nje inaonekana kuna kundi la watu ambao wamevaa mavazi ya blue walikuwa wakipiga stori katika ile eneo. Lakini pindi alipofika waliweza kupotea. Hakika ni kizaazaa. Anasema kuna nani hapa? Walinzi wanakuja wanamwambia mama, mbona unaleta habari ambazo hatuwezi kuzifikiria? Sisi tuko hapa muda wote. Sasa kama kungekuwa na mtu anakuletea fujo au disturbance aina yoyote, mbona tungeweza kumuona? Anamwambia hebu nendeni, naona hamna msaada kwa kile ambacho nakitaka kwa wakati huu. Unaambia bibi aliweza kurudi sasa katika upande wa pili, aliweza kukutana na kitu cha ajabu sana. Kile chungu ambacho alikuwa amepewa na mama mkwe tayari kilikuwa kimevunjwa. Alianza kupiga kelele kushoto na kulia. Hapa aliweza kufika mke mwenza. Akamwambia wewe, kwa nini umeamua kufanya yote haya? Yaani moja kwa moja anaamini kwa sababu hawa wote ni wake wa mtu mmoja, wanaoneana wivu sana. Anamwambia mimi siwezi kubali uniharibie kile ambacho nakihitaji. Moja kwa moja si ndio kesi ikafika kwa mama mkwe sasa. Mama wa kulizagamua, mama mwenye mambo yake. Akamwambia wewe, hivi kwa nini mmekuwa mnaingilia kwenye mipango ambayo naiandaa? Na kumbukeni nyinyi wote watatu hakuna hata mmoja ambaye ana faida kwa mtoto wangu. Ilikuwa ni vyema mngefuata namna ambayo mimi naiweka ili mambo yenu yaweze kwenda sawa. Bibi anamwambia hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu cha ajabu kiasi hicho. Mama anagomba kinyama nyama, anamwambia hebu poteni katika macho yangu. Moja kwa moja sini natutupa upande wa pili huku. Hapa tunakutana na bibi mmoja akiwa ameshikilia chungu ambebelea, yani yuko wangu wangu baba, mwendo wa machela. Kuna mshikaji yule ambaye tulimuona kwa mara ya kwanza, mke wake leo yuko katika swala la kujifungua. Mshikaji ile kumuuliza mkunga kwamba leo amepata mtoto gani, akaambiwa amepata mtoto wa kiume. Mwamba kwanza akazima. Hebu tuachane nayo habari tuje upande wa pili huku. Huku sasa ni yule mama akiwa na huyu binti mwingine ameenda tena kwa mtaalamu kuhakikisha anaweka mambo sawa ili bibie aweze kujifungua mtoto wa kike. Lakini ukiwa njiani bibie anabisha sana. Anamwambia mimi ni malkia. Hasa kubeba kikapu kama hiki huoni inakuwa ni picha mbaya. Mama anamwambia sasa utafanyaje? Hao ni masharti unatakiwa uzingatie ili uweze kufanikiwa kupata kile ambacho unakitaka. Tofauti na hapo hautaweza kufanikia. Baada ya mabishano ya muda mrefu, bibi aliweza kudondoka na kuna mtu aliweza kuishuhudia ile tukio. Bibi alidondoka vibaya sana na kumbuka ni mjamzito. Hii inakuwaje sasa? Kwa nini watu hao wanakuwa wanakutana na changamoto pindi ambapo wanahitaji kujifungua watoto? Moja kwa moja sisi naturusha upande wa pili, tunakutana na bibi yule ambaye ni mke wa pili wa yule mkali akiwa katika harakati za kujifungua, ni kwamba uchungu umeshambana na hapa yupo kwa ajili ya swala la kujifungua. Huyu mkunga anapambana sana kuhakikisha anazalisha katika hali ya usalama ili aweze kuhakikisha anairejesha furaha ya mfalme. Mfalme anaamini kwa safari hii ataweza kupata kijana wa kiume, yani mtoto wa kiume. Akiwa ndani huko anasikilizia mama bado anaendelea kumtia moyo kijana wake na kuambia endelee kusubiri tu muujiza ambao utaweza kujitokeza. Basi moja kwa moja upande wa pili pia yule mwanamke mwingine wa mfalme naye anaonekana amebanwa na uchungu. Ina maana hiyo wanasema ni mbili kwa mkupuo, yani 2 in 1. Aro, Mambo hayo. Kumbuka inapigwa live sana kutoka GC Production, jumba la burudani na The Chosen One. Wewe ukiniita Fau DJ Mwamba kweli kweli, mambo yanaendelea kwa bomba. Basi ndo sini natutupa kwa mkunga sasa. Anakuja kuleta taarifa. Kila mtu ametulia na anataka kusikia taarifa njema. Anaambia mfalme, hongera sana, wake wako wameweza kujifungua salama, lakini hawajaweza kujifungua watoto wa kiume. Mambo anaambia hiyo habari nilijua sana, na hata usingekuja hapa kuniletea taarifa kama hiyo ambayo itanifanya niingie katika mudi mbaya. Hao wanawake nishajua hawana uwezo wa kunipatia watoto. Moja kwa moja sina natutupa upande wa pili. Hasa huko ni kwa ule mtaalamu ambaye amefanikiwa kupata tena mtoto wa kiume. Leo alihitaji kumzuia Malkia ili aweze kumwambia jambo moja. Malkia akiwa anakatiza katika hii mitaa sasa, mamake na yule kijana ambaye ndo King, sorry kidogo, mfalme. Ambia mimi nimekuwa napata tu watoto wa kiume na mfalme nasikia na shida ya kupata watoto wa kiume, ampata watoto wa kike. Kwani nini ambacho kinaendelea hapa? Mwamba anaonyesha ishara ya mikono kwamba jamani hodari sana. Mama akamwambia wewe ambacho unakifanya ni kitu cha kipumbavu zaidi. Ina maana unaleta habari za kumzalisha mfalme kwamba mfalme hawezi kupata watoto wa kiume, basi wewe ndo una maana unahitaji kuwa mfalme. Hebu mkamateni, watakwenda kujibia hicho ambacho anakisema. Basi ile ilifanya mfalme afikirie sana. Leo aliweza kuleta chombo kipya kabisa. Moja kwa moja aliweza kuleta mwanamke mwingine kwa sababu alishaona wale watatu wanamletea kizaazaa, anashindwa kupata mtoto wa kiume. Basi aliamua kufunga ndoa na mwanamke fulani ambaye hatuwezi kujua hata historia yake, lakini mfalme anajua ni wapi alikomtoa, na naamini mwanamke huyu anaweza kumsaidia kupata mtoto wa kiume. Basi ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa mfalme pamoja na wale wake zake watatu. Kwa hiyo mfalme aishafanikisha kupata mke mwingine wa nne. Anaamini mwanamke huyu ataweza kumsaidia kupata mtoto wa kiume. Bwana, nimeshakwambia ni miongoni mwa zile movie kali sana kwa mwaka 2024 inafahamika kwa jina la Ikaju na The Chosen One. Hasa unaambiwa kama unavyojua tena, mke mwenza waga mambo yanakuwaga ni magumu zaidi. Hasa bibi akiwa ndani aliweza kuingia yule bibi. Huyo bibi ana tabia ya kufanyaga namna za kuharibia wenzake ujauzito. Alivyofika kamshika bibi na kumwekea kitu cha ajabu ili aweze kumharibia ule ujauzito alionao. Bibi aliambaamba pale chini, lakini anamwambia leo mtoto alikuwa ameutaka na watu akaamua ampatie kile ambacho amekitaka, mauzauza baba. Unaambia yule bibi aliweza kugeuka pale pale na kuwa beast, yani kiumbe wa ajabu zaidi. Bibi si ndo anaenda mbele, kwenda mbele anakuta mama ametanda. Anaambia wewe, kumbe ndo michezo ambayo unachezaga. Sasa leo umecheza sehemu ambazo hukutakiwa hata kucheza mara moja. Huyu bibi ni kiumbe cha ajabu sana. Alimwambia nakupa ofa moja tu, jitahidi kufunga bakuli lako na usije ukaongea kitu chochote mpaka mimi nitakapomaliza kufanikisha ili zoezi langu la kujifungua huyo mtoto. Ebwana, zile kali sana kutoka GC Production na The Chosen One ndo nilikuwa nakupigia hapa moja na mbili. Basi unamwambia bibia baada ya kujifungua si ndo akaenda kumtupa mtoto katika moto. Mfalme, ina maana ile furaha ambayo alikuwa anahitaji ilifeli. Bibia kweli alifanikiwa kujifungua mtoto wa kiume, lakini akaenda kumchoma moto. Sasa kizaazaa kinarudi kwa mama mkwe huko. Anaambia hatuwezi kuhitaji mwanamke wa aina hiyo kwa sababu umekuwa ni miongoni mwa wale ambao wanarudisha nyuma furaha yetu. Kwa nini unachoma kile ambacho tulikiamini ni faraja kwa mfalme? Yaani kwamba mfalme alishangaa sana, huyu mwanamke kwa nini ameweza kumchoma yule mtoto wa kiume ambaye amemtafuta kwa muda mrefu? Bwana, kumbuka hiyo ilikuwa inapigwa kutoka GC Production, jumba la burudani na Farudi DJ. Tukutane katika episode 2 ili kuweza kuenjoy burudani nyingi sana kutoka GC Production. Hiyo chuma inafahamika kwa jina la Akaju na The Chosen One. Tukutane katika sehemu safi inayofuata ili tuendelee kupata burudani nyingine bomba sana. Hii hapa ilikuwa inapiga kutoka GC Production. Bonga nasi kwa hizo namba hapo juu, tuendelee kwa sambamba kama kawa kama dawa ndani ya nyumba tena. Here we go. Ciao.